Kaka.
Sasa
Ndio.
mke wangu bwana nimemuona, nilimkuta kule juu kule, kwa nimemuona ndugu yangu, kwa usiwe na wasiwasi, shemeji yako nimempata.
Unasemaje?
Na sasa hivi mke wangu nimempata hapa ninavyoongea na wewe, yupo ndani.
Siri ya Uvungu, ya kutisha. Siri ya Uvungu, matukio ya kutisha. Yes.
Odi. Kaka, mambo?
Fresh.
Udugu wangu nimemkuta?
Udugu wako nani?
Dada yako nimemkuta?
Sema kilichokuleta.
Anyway, shughuli ishakuwa pambe, shughuli katika mikono salama, mikono ya Trezo. Kijola ndio hichi hapa, bila mtandio shilingi 7,000 na mtandio shilingi 10,000. Kila shule dada yako mimi nipo. Hakuna shule ambayo sijatia balaa langu. Kwa hiyo mwambie katika shughuli yangu Trezo amekuja, sare ndo hii na nataka uwepo wake. Umenielewa?
Homeboy. Oya. Oh, umeleft nini? Bwana mieyusho sana yani. Mwanangu wa kiume.
Sio shida zangu, je nikuoneshe. Muona ishu pambe, kijola kimenyoka. Kwa mwambie namtaka awepo katika shughuli yangu.
Ah, Inox kweli. Oya, chomoka mwanangu. Yaani potea mwanangu hapa.
Chomoka ndio wapi sasa?
Laana, laana, laana imetushukia.
Hebu niache.
Tami, kwa nini umeniua wakati angali bado nipo hai? Wakati unajua mimi ndo baba mwenye hiyo mimba. Unaweza ukaniambia shida nini?
Nimefanya hivyo kwa ajili ya usalama wako tu.
Unanilinda vipi sasa? Wakati unaelewa hiki kikombe cha kwangu mimi. Mimi ndo baba au kuna baba mwingine?
Ipo siku utanielewa.
Anagawa mpaka kwa vilema, umuhimu pumzi na hema. Cha msingi pesa inasema, amefanya vumia na angaka. Anagawa mpaka kwa vilema, umuhimu pumzi na hema. Cha msingi pesa inasema, anagawa mpaka kwa vile neema. Kweli amefufuka mama macho yangu.
Hivi hii inawezekanaje unachoniambia? Kwamba yani mtu umemzika alafu karudi tena. Ujue mimi nishafanya matukio kibao ya kikatili na hicho kitu hakijawahi kunitokea kabisa. Sasa kadri unavyozidi kuniambia hapa nashindwa kuelewa au kupata picha. Inawezekanaje akarudi?
Hata mimi kichwa kinaniuma sana ndugu yangu. Nachanganyikiwa. Muda mwingine mtaani watu wanaona kama chizi yani. Unajua kibaya zaidi, mara ya mwisho kukutana naye ananiangalia anacheka. Na sio kwamba mara moja mara mbili tulikuwa tunafanya, tumefanya mara kibao tu. Mimi nikiwa na kichupa tu namuita shemeji njoo geto, tunafanya. Lakini dakika ya mwisho likatokea ule msala, yani akili ya kawaida nikawa sina. Nikaona tu nimfukie pengine nipoteze ushahidi, lakini mbona nakuja kukuambia ndugu yangu, yamenifikia hapa.
Sema nini? Shtuka mwanangu. Kuna namna hapo kati.
Nataka uniambie kitu kimoja.
Ni nani alokuambia unyoe sehemu za siri bila ruksa yangu?
Sasa mimi nimeona pambe zangu wote wamenyoa. Na mimi nikaamua tu ninyoe.
Unajua hiko kitu kimenigharimu kiasi gani? Sasa ukija kurudia tena kitakugharimu na wewe pia. Sawa, nenda kajiandae, jioni tuendelee na kazi yetu.
Anagawa mpaka kwa vilema, umuhimu pumzi unahema. Cha msingi pesa inasema, anampaka kwa vile neema. Kweli amefufuka mama, macho yangu hayaoni. Maiti nimeizika leo namwona anatema. Giza si giza, mwanga si mwanga. Imekuwa kufuru, dunia imejaa wanga.
Hizi ngapi?
Mbili.
Kumbe unaelewa vizuri. Lakini mtaani kote stori ni zako wewe. Na hizo stori kwamba akili zako sasa hivi haziko sawa. Watu wanakuona kama chizi, kama mwehu. Nini shida ndugu yangu? Hauna ndugu mwingine wa kumwambia matatizo yako, sio mimi?
Amna. Itakuwa tu wao wananichukulia vibaya. Hivyo.
Chanzi. Zamani mbona ukuwa hivyo? Zamani watu walikuwa wakuongelei vibaya. Kwa nini sasa hivi? What do you do, Chanzi?
Unajua watu hapa mtaani pengine sasa hivi wanaanza kunichukia tu mimi bila sababu. Yaani inaweza ikawa hii ndo sababu yani. Ila mimi sina shida yoyote mbona.
Yaani mimi sitaki kuamini kwamba mtaa mzima wanakuchukia wewe. Kwa sababu wewe hujawahi kufanya mambo mabaya. Chanzi, wewe ni mtu mzuri. Kwa nini watu wakuchukie? Kwa nini watu wakuchukie? Wewe utakuwa una shida afu mimi hutaki kuniambia. Sasa sikiliza. Leo jioni namwambia shemeji yako andae chakula, uje pale tuongee vizuri.
Shemeji yangu?
He? Kwani wewe mke wangu mjui? Mke wangu mimi shemeji yako wewe. Jioni uje nyumbani, tule chakula pamoja, tuongee, tujue tunatatua vipi hayo matatizo yako. Sawa?
Wa vipi malume? Utawala magobali. Wasema nini mwanangu? Kuna kishauali kimejichanganya geto kutoka na mazingira kashakula hela zangu kibao. Umeona bwana? Nikaona sio kweli ngaa bila dry nikufuate mwanangu kama vipi tukamkinde.
Sema nini mwanangu? Mimi hizo mesha mbona nishaacha kitambo.
Wewe mwanangu sio kweli mbona nyeyusha eh? Kwa 336 ujue. Mguu gaga, mkono shaba, maelezo kituoni, kama vipi tukamkinde tu.
Sema mwenyewe unaielewa michongo yangu, ila kwa kuwa nakuheshimu, ngoja tuingie.
Uhakika dadi.
Chanzi, umefanya makosa makubwa sana. Kwa hilo utalipa.
Mwanangu umeusha kweli.
Mwanangu sio kweli, mwanangu alikuwa humo ndani.
Sasa anatokaje? Anatokaje?
Weka tupe miayusho babu. Yaani nyinyi mkishakulaga vitu vyenu tu mnaonaga ile kila muda wa masiala. Tu watu tuna vitu vyetu tunafikiria kichwani.
Sikia dadi. Wa mwanangu mimi sio fala afu wala sijakula ngaa ujue. Watoka moni sijakula ngaa, sijakula ngaa. Sasa mwanangu kinaambia naleta utoto afu nishakula vitu mimi sikusomi. Mimi kisha wali nimemwacha ndani. Afu kashakula nauli zangu kibao. Mimi nimekufuata mwanangu tunarudi mkufuli si hapa.
Wa sasa kama kuna kufuli ikatokaje hapo?
Mwanangu mimi sielewi. Mimi si
Vipi, mbona mnanishangaa hivi?
wewe kisha wali umetokea wapi mbona sikusomi?
Nilikuwa nimekaa zangu mwanzani nikaona nenda dukani kupata maji.
Huwa kinamna gani mimi macho azadi macho kodo muda wote naangalia geto afu wewe piskali umeondoka mwanangu. Afu unatokaje na kufuli hapa kutokana na mazingira?
Shida kutaka kujua nimetokaje au mnataka tukafanye?
Anagawa mpaka kwa vilema, umuhimu pumzi na hema. Cha msingi pesa inasema, amefanya vumia na angaka. Anagawa mpaka kwa vilema.
Nimefika, ila nina muda mchache sana wa kuwepo hapa. Nimekuja kukusikiliza.
Bro, mimi nimekuita hapa kwa kitu kimoja tu. Unajua siku nyingine nakuona unatembea sana yule mwanamke mwenye mimba. Ila kitu ambacho nataka nikwambie, ile mimba ni ya kwangu.
Unasemaje?
Kitu gani ambacho nimekiongea hapo labda hakijaeleweka? Simeongea Kiswahili?
Unamaanisha ile mimba ni ya kwako wewe?
Ndio, ni ya kwangu. Sikia nikwambie kitu blaza. Yaani sio kwamba labda si vijana tunashindwa kuhudumia, hapana. Ila nyinyi watu wazima ndio mnapenda kutuharibia. Sikia nikuelekeze kitu blaza. Kama utaenda kumfuatia yule mwanamke, nitakuzingua.
Unamaanisha nini kuzungumza hivyo? Ina maana wito wako hapa kuja kunitisha?
Bro, yaani mimi sija hapa kukutisha, ila nimekuja kukwambia. Achana na mademu wa watu, sawa? Wewe si una mwanamke blaza.
Sawa, nimekuelewa. Ina maana nilichokiona ni kitu tofauti. Mawazo yangu yote, yule mwanaume amefariki, kumbe huyu ndo baba wa ile mimba. Sawa, nitamuonyesha.
Siri ya Uvungu, tukio ya kutisha. Siri ya Uvungu, matukio ya kutisha. Yeah. Siri ya Uvungu, matukio ya kutisha. Siri ya Uvungu, matukio ya kutisha.
Katupe, naomba nifusie.
Sema nini wewe kisha wali mbona nifanyie mazingira kama hayo? Dakika za mwisho kwa mbele mara kwa nyuma afu sikuone maisha gani maisha ya kibinadamu. Ujue mimi sikusomi alafu nataka nyundo, mimi sikuelewi ujue.
Mimi naye tushafunga ndoa. Hivyo nadhani kinachofuata unakijua.
Huyu dada vipi mbona nifelisha kutokana na mazingira kama hayo afu mimi simuelewi? Mimi nakulangana kuja narushia, nakulangana kuja narushia. Tumekutana hata sija kinda ponda naambia kanipenda sijui ndo tayari ndoa kwa dada deki mwanangu. Mimi nimelewa. Ah. Mimi mbona sijalewa? Ah. Baki.
Ulijikuta mjanja sana. Sasa nishafahamu udhaifu wako.
Ni udhaifu gani unaozungumzia wewe ambao utanitisha mimi?
Angalia hapa.
Ile kitu ambacho nataka nikwambie. Ile mimba ni ya kwangu.
Nadhani unafahamu nitachokifanya.
Sasa sikiliza. Leo jioni namwambia shemeji yako andae chakula, uje pale tuongee vizuri.
Shemeji yangu?
Kwani wewe mke wangu hujui?
Chanzi, inabidi umwambie ukweli wote kaka yako, la sivyo utakufa.
Wewe dogo vipi wewe? Alafu kama nishawahi kukuona katika ndoto, leo tena.